Alikuja like 3 months ago.
Na mbona hajakam kukupick?
Ha, nilimjaribu kumpigia nikapata bibi yake ndiye ana pick call. So akaniambia nisijaribu kumpigia tena.
No, Miriam ameniambia we ni bwana yake.
Vile mwenye nilikuwa najua ai tuliachana.
Eh?
Kwanza hata si tuliachana, aliniacha. She made me went through vasectomy and she broke my heart using a text just because of another guy abroad. Atafuta tu means. Mi siwezi.
Hawezi kam kuona bibi yako?
Babe, I'm sorry.
Ama nishaoa, nishaoa.
I'm sorry.
Mwambie tu nishaoa.
I'm sorry.
Kata hiyo simu na usiwahi nipigia.
Okay.
What's up, ladies and gentlemen? Hi guys, hi YouTube, hi family. Mkoaje? So today niko inside Jomo Kenyatta International Airport. It's been long ever since nikuwe huku because you guys have not been calling me, but I received a call today. Yes, today with from actually shaongea mbili tatu and the story is kinda, but nataka yeye mwenyewe awaambie. So for those who haven't subscribed, make sure you subscribe. This, I don't know if I should call it a loyalty test. I just don't know. So, acha nitakuvalisha hii mic, sawa? Yeah, nitakuvalisha hii mic. Ama nikupe ujivalishe?
Haina shida.
Oh, acha tu nikuvalishe. Sawa. So, tunakuita nani?
Mary.
Miriam. So Miriam alinipigia akaniambia, "Hey Faustine, nimejaribu kupiga namba za hao watu wa YouTube, yako ndo imeingia." And tukaongea nikamwambia mi nilipie fare, I'll just come. Then after tuamue kurecord video, tumeongea, akanielezea situation yake, but nitataka waambie mingi zaidi. So Miriam is a lady. How old are you?
23.
23. A lady mwenye alitoka outside the country akaenda kutafuta a better life and she's been out for 2 years kulingana na venye ameniambia. Before uende ama before aende alikuwa na a husband mwenye walikuwa happily married na two kids. So I think that the reasons za kutoka nje zilikuwa let me go look for my family a better life. Miriam, you're now back. Are you happy that you're back?
Yeah. Yeah, I'm happy. I've been waiting for this day.
Are you sure?
Yeah.
Ehe.
Na I thank God nimefika.
Umemiss nani? Umemiss nani?
I've missed my family, my children. Yeah.
The man? Mbona hujamention hapo?
Yeah.
Ama amekuwa included kwa family?
No.
Ehe.
But ni ile tulikosananga kidogo.
Ehe.
So I think
Mlikosana juu ya nini? What made you quarrel?
As in venye nilienda majuu. I got someone. Then akaniambia, as in the way I look, he's good. Yeah, he's caring. So I decided to divorce him. Tukaachana. So I blocked him.
Miriam, Miriam, Miriam. So ulienda majuu? Ulikaa how many maybe days ama months ndo upatane na huyo msee?
Tulikaa like 5. Yeah.
5 months.
Yeah.
Ukapata na huyo msee? Ukaamua kublock yule wa home mwenye umeachana watoi wako.
Yeah.
Mbona ulifanya hivyo? Because that's guys. Okay, mbona ulifanya hivyo?
Alikuwa more caring.
Oh, ulipata a more caring person.
Yeah.
Ukasahau mwenye umeachia watoto si caring until ukamblock.
Yeah, na alikuwa capable. Enough capable.
Mwenye alikuwa home afanyi kazi?
Alikuwa anafanya but si haikuwa na income enough. Yeah.
Kwani what was your agreement time ulikuwa unapanda ndege ukienda kutafuta a greener pastures, wewe na mzee na watoi?
See, you go look for them.
Yeah.
Mbona sasa ulienda ukachange mind?
Just like that.
Because guys, amenielezea like the man ashiki simu zake. And for me I can understand because kama ulienda ukapata mtu na ukafikia point ya kuni block. Okay, unadhani atakusamehea?
Yeah. I think So.
So you're sure?
I'm not sure.
You're sure tukimpigia? Juu mimi nataka tumpigie simu na namba yangu kwa haijui, tuone atasema nini.
Sawa.
Si ndio?
Mm.
But anyway, I'm not judging. Acha nichukue simu. Hey! Acha nichukue simu. So guys, I am here with Miriam. Miriam, away for 2 years. How do you feel that you're now in Kenya?
I feel good. Yeah, I'm now home.
Shida ni hiyo tu, no one is here to take you, to pick you. Was he the only person mwenye ungepigia ama? Hakuna mse mwingine ungepigia?
Ni huyo boyfriend yangu. Then
Wait, wait, wait. Boyfriend yako yupi? Yule wa majuu ama?
yule Wa majuu.
Ako Kenya?
Yeah, ako Kenya.
Kama limit majuu au kama ako Kenya?
Alikuja like 3 months ago.
Na mbona hajakam kukupick?
Ha, nilimjaribu kumpigia nikapata bibi yake ndiye ana pick call. So akaniambia nisijaribu kumpigia tena. Yeah.
Okay. I'm not laughing at your situation. I'm just surprised. As in ulipigia huyo msee ukapata bibi yake ndo anashika simu.
Yeah.
So the guy alikuwa married.
Yeah, alikuwa married.
Okay. So I'm gonna call your husband. Niandikie namba yake. Wacha tuone kama atashika simu. Anaitwa nani? Okay. Truecaller inaniletea Brayo. Anaitwa Brayo. Okay.
Yani ya Truecaller.
Let us call. Sasa hii mic yangu iko sawa tu hapa, itashika sauti. Okay. So before ni call, unaweza taka kumwambia nini? Okay, actually imeshaingia.
Anikujie, mwambie I'm sorry.
Okay guys, so our message is to tell Brian that she is sorry, amkujie. Hello.
Hello. Yes.
Ni aje?
Poa sana.
Unaongea na Faustine.
Yeah.
Mi ni msee wa YouTube. I do loyalty tests. I host shows za wasee wakiland naenda kuwachukua airport and I have someone special kwako kwa maisha yako. Guess ni nani?
Huh?
Guess the person mwenye niko na yeye ni nani? Actually niko airport.
Actually right now.
Yes.
Any proof?
Any proof? Okay, sijui nikwambie nini but siwezi kudanganya, niko airport and I have someone mwenye ameniambia she is very special to you. So mi nilikuwa nataka tu uguess ni nani, then from there nitampea simu muongee.
Oh, now? Hi. Ni unaongelea ni very special.
Yeah.
Is someone, is he or she?
Kwani you have another person, uko na mtu mwingine mwenye ni special kwako?
Yeah, we do businesses.
Business?
Yeah, so
Okay, do this. Do this.
Yeah.
Okay, Miriam, talk to him. Hello, unajua Miriam?
Miriam.
Okay, ongea naye.
I remember someone like that.
Hello.
Hello.
Sasa
Wow.
ni Miriam anaongea. I'm telling you that I'm sorry. I'm sorry for everything. So I need you to come and pick me.
Miriam?
Yeah.
The Miriam I know.
Yeah.
What do you mean?
Bro, mbona unasema the Miriam I know? Miriam ameniambia wewe ni bwana yake.
Ah, Miriam mwenye nilikuwa najua.
Eh?
Ai, tuliachana. Tulikuwa hata tuliachana, aliniacha.
Ati mliachana?
Aliniacha. Na from that time, hey, I went through a so hard time.
Okay, then I guess nimesikia kitu kama I'm sorry.
Yeah, but sorry means nothing.
Okay, can you come? Tuko airport saa hii. Tunaweza kungojea ukuje.
Oh, no, right now I can't. I'm so far.
She's your wife.
She used to be.
Mko na mtoi na yeye, si ndio? Mko na watoto?
Yeah, we have two children.
Si mko na watoto pamoja?
Yeah.
Ehe.
What she mean. That's what I mean.
Ehe.
Yeah. And she has to prove She's the one.
As in, ehe. Ni yeye actually si okay, kwani usikii sauti?
Hii manze tumeskamiwa hii maisha man. We.
Cheki Brian, Miriam your wife, mama ya watoto wako mwenye alienda majuu kutafuta better life for you guys akawaacha na watoto.
Yes. Aha.
Okay, ameniambia tu nikuje nijaribu kuongea na wewe because ni kama mlikasirikiana ile time fulani, at least umkujie airport.
Mwambie if she's willing, atafuta two means.
Ehe.
Mi siwezi.
Hauwezi kama kuona bibi yako?
Babe, I'm sorry.
Nishaoa, nishaoa.
I'm sorry.
Mwambie tu nishaoa.
I'm sorry.
Hebu ongea naye.
Babe, I'm sorry.
You're sorry.
Yeah, I'm sorry.
You know what? For now, that sorry means nothing.
Aki, please.
I moved on.
Imagine you are the only one who can come to pick me. Please.
We, naona hapa ni kubaya. Juu, imagine nishaoa.
Aki,
Ngoja umepeleka syllabus mbio. Brian, kwani 2 years ulioa bro?
Naona? Kwa hivyo,
2 years ulioa?
Yeah, I'm married already.
Na nani?
Okay, hata sina nani, like mbona uwe na uko na bibi?
Mimi, she allowed me.
Ehe.
She dumped me.
Then she's sorry. Can we at least, can you come tuongee?
Story ya kuja nayo hiyo, hebu kwanza forget about that. I can't lose my work.
Bro, oh, Brian, Brian, right?
Namaanisha hivi, Nielewe vizuri hiyo instant call Yatufanyangi hivyo.
Ehe. Ehe. Okay, then umeprove huyu ni bibi yako Miriam.
Ya kulingana na vile anajaribu kusema hapo na venye and I have to avoid.
Ehe. Ehe. Ehe, mbona usikuje kumpick juu amesema amewamiss pamoja na watoto? Mbona usingekuja na watoi?
What if tuseme niko kwa nyumba, nasema naenda wapi?
Ehe.
Brian, please don't do this to me. Please.
You give me permission and I moved on.
Imagine, babe, I miss you.
Okay, imagine I'm sorry for that. I can't.
Okay, just one favor. Come and pick me up.
Favor?
Yeah.
Oh, it will be hard for me.
What?
That's hard.
Okay. Mbona ikuwe ngumu na this is someone mwenye mmeishi hadi mkapata watoto?
Kupata watoto si shida, hata watoto wenyewe nilinyimwa haki ya kuwaona.
Sahii uko na watoto, right?
Yeah.
Unaishi nao?
Naishi na wao.
Mama yao amekam. Mama yao amekam.
Amekam, lakini unajua ile design imeleza watoto.
Ehe. Ehe.
Huyu tuko na yeye wanajua just ya mama.
Ehe.
Sasa nitawaelezeaje?
Okay, but I don't see the reason as to why. Juu mi, okay, in short mi sikuelewi.
Unielewi?
Yeah.
I have to make it complicated because the situation I went through, it was so hard.
Ehe.
Yeah.
Okay, can we meet at least tuongee in person juu kwa simu tunaona tuelewani.
Not now.
Hello.
Hello, nakupata sasa.
Ndo nilikuwa nauliza. Can you come?
Acha tuseme saa hii siwezi. I'm somehow busy.
Okay, unajua home?
Yeah, najua.
Ama alihama?
Sijahama unless nimtumie rider, though bado itakuwa complicated kama si uko karibu.
Ehe.
What about you? Are you not coming?
I'm so far. Can't make it.
Okay, why don't you send up my children to pick me?
Hiyo nayo haiwezekani.
What about my sister?
Sijui nitaanzia wapi. Naweza anzia wapi?
What about my sister?
Your sister?
Yeah.
Uko na sister?
Yeah, I have my sister.
Blood sister?
No.
The one I picked up from the street.
Mbona hujampigia yeye?
As in, it was like a surprise.
Okay.
Yes.
Okay, umeamuaje sasa? Because this is your wife. Sasa nitampeleka wapi?
Sasa vile mlivyo, vile mmepatana, jua mahali mtaenda. I'm not there.
Tujue mahali tutaenda.
Mjue tu mahali mtaishia.
Mbona unasema hivyo? Mbona unasema hivyo, Brian?
You know the reason is she made me went through hard time or hard moment that I can't wait for another chance or I give another chance for her.
Hiyo hard time moment tunaongelea nini? I think shida za kawaida tu zinaweza we can solve.
Hapana. I went through even a depression.
Brian, si but I'm sorry. Ama watu hawakosanangi. Are we the first people to break up?
Sikatai, lakini ile kitu tangu hiyo time I decided. And
Okay.
Why don't you give me last chance?
No, not now.
Why?
Ile kitu utafanya, huwezi kaa airport, wewe tafuta vile utatoka, utaenda.
Bro, jali hata amekuja na nini? Naona amekuja na mazawadi hapa manze.
Hey, manze, for now mimi mazawadi sitaki. I need nothing from her. Actually, I need nothing from her. Yeah.
Mbona useme like you don't want nothing from her? I think kama tunaweza ongea pia kama ulisha move on. Juu unaona hata ameanza kukua emotional hapa, mimi sijui, sijazoea kukuwa na just say something yenye inaweza mpea at least hopes.
Sorry?
Mwambie kitu inaweza mpea hopes. Juu this is your wife, man.
Yeah, I understand. According to her, she believes she is my wife. But the way I went, yeah, even she wrote a text. Yeah.
Text ya nini?
The text was, and I quote.
Kwani hiyo text uko nayo hadi wa leo?
Hey, manze, kitu hiyo, hey, iliniuma.
Ni nini hiyo, Brian?
Yeah?
Ni nini hiyo text kwani ilikuwa inasema nini? Miriam, text ilikuwa inasema nini?
She said
Nilimwambia to break up.
She allowed me to move on. And she said the only thing she needs from on my side is only to meet her kids. I was nowhere to be on her mind, on her life. So I was late. She left me to be ready to move on, and she was okay with that.
We, hii kesi sasa imekuwa ngumu, Miriam. Mimi sijui nifanye nini juu because pia time inaenda.
Aki, Jaribu kumpembeleza.
Okay, Julius. Hebu ongea naye, Ongea naye.
Julius, please, I'm sorry.
Yes, I understand you're sorry. I don't know what. Yeah, wacha nikupigie.
Okay.
Yeah.
Okay, mbona okay, hii story inakaa complicated. Ni nini hujaniambia yenye nafaa kujua? Because
Well,
do you think he can come?
I don't know.
Hawa watoto ni wenu?
Yeah.
Because this is complicated. Sasa I don't understand what is happening. Lakini do you have anywhere that you can go?
No, I don't have.
Una hata mabeshte?
The only person I have. Home is far.
Oh, home ni mbali?
Yeah.
Okay, naona amepiga.
Hello.
Unanisikia?
Yeah, nakupata vizuri.
Okay, so umesema aje?
For now, she better move on as I did. Yeah.
So ulisha move on?
Yeah, I moved on.
I can't move on without you.
Oh, imagine.
Please.
Imagine this. You're wasting my time first.
Please, Julius.
Yeah. My credit.
Okay, wewe ndo umechoose kupiga, so okay.
Yeah, Yeah.
Okay, basi niambie final word nijue nafanya nini.
Final word.
Ama mwambie.
Namwambia hivi, move on. Ajue vile kama ni watoto atakuwa anatembea ama watatumia video call. Hakuna kupatana. Ashaenda shule.
Actually, they are doing well. They're in a boarding school.
Okay.
Yeah. Ile kitu ya maana, ile kitu naweza sema, yeye ajue vile tu maisha yake atasonga na mbele na sahau na mimi kabisa kabisa nishaoa.
Yes.
Akae kichwa hivyo. Yeah.
But
Yes, okay. I'm listening.
I'm sorry.
But I cannot move on.
Okay, anataka tu mkujie umchukue.
Kuja hiyo nayo siwezi. That I cannot do. Reason ni, she made me went through vasectomy and she broke my heart using a text just because of another guy abroad. Yeah. And she freed me. And from now, I'm not ready for her. And I moved on. And I'm married now to someone by the name Sandra. That's my wife whom I recognize.
What, Brian?
Yeah.
What are you saying?
Just know that And never call me.
But
Just go.
We, umekata simu. Okay, come on, come on, come on. Kwani Sandra ni nani?
He's my sister. He's the guy I helped from the street. So I took her like my sister.
Mlikuwa mnaishi naye sehemu moja?
Yeah. Nilikuwa nimemchukua ka dada yangu.
Nimesikia stories za vasectomy. Mlifanya vasectomy?
Yes.
Okay, do this. Sawa, sitaki ulie. Fanya hivi. Let us end this video, sawa? Tutaongea zingine zaidi, sawa? Let us hata kwanza ni end hivi sababu it looks like, guys, it looks like we have a lot to talk about sababu vasectomy. Hii ni kali, si ndio? Ama ni aje? So guys, this is not the end. Okay? Let me end this video here, but I guess kama kutakuwa na any need ya follow up, I'll make sure I do it. So stay tuned, stick around, like this video, leave a comment and wacha tuongee zaidi na Miriam kwanza nijue what is happening because I don't understand how comes miaka 2 tu then you get someone na mwenye uliacha pia ameshaoa, then nasikia stories za vasectomy. What is happening, Miriam? Watu wasidhani hii ni yako, hii ni yangu. So